Kweli kuhusiana wewe na Psquare ukoje? Tulisikia kwamba nyinyi wawili hivi na hivi.
Sometimes you need to understand something. Mimi vile nimeachana na Diamond, he was the first person to even go back and tell him, bro, don't do that. Family over everything. Alimwambiaga huyu Peter, kamwambia Diamond, family over everything, don't do that. Sasa ukweli kabisa mimi I never cheated on Diamond. Miaka karibu tulikuwa tunaingia miaka 4. Over my life, over my kids' life, to lose everything that I own today, including my soul. Mungu. Mungu kabisa is my witness. I never cheated on that man. Though, because I was in love with him. And I felt like nimetoka from one relationship. So I wanted to build something also like the previous one. So many years. And I even thought, this is going to be forever. Sijawahi could cheat on Diamond. So for him to do that, it was the way, alikuwa anatafuta njia, my excuse mengi, to make it look like, hey, she's a cheater and what. He knows I never. My personal trainer, nilikuwa nimemzaa Nilan. I was trying to get my body so back. Huyu, my personal trainer, alikuwa anauza herbal products. Akaniletea milkshake, akaniletea na tablets zingine na lose weight, and it worked for me. Nikapiga picha naye nyumbani, oh, go follow my personal trainer nini, because my results were starting to show. Sasa, because unajua this is what happened. Mtu akifanya kitu and they feel like they cannot say anything, wanna play victim. Alijua kabisa amenikosea. He's been cheating. He had a side baby and all those things, however he decides to call his child, which is wrong. He is your child. There's nothing like side kids, up kids, left kids or whatever. He is your child, okay? Can we make that clear? So, akaona tu nimemkosea. What should I do? I'm going to come up with all these stories to make her look bad. Na kabla hiyo, kuna siku mimi nilikuwa na my shemeji, Ivan's cousin brother. Mke wake akatupiga picha, tulikuwa kwenye inaitwa nini? What is it called? The spa. Tulikuwa kwenye maji. He was very quick to post, ndio maana mimi nawachezea na watupa. At this point, he knew yuna dem mwenye yuko mimba. Sasa he wanted to find a, alikuwa anatafuta loophole ile ya kutumia, because alikuwa anajua this secret is about to come back, to come out. So he wanted to bring this shemeji picture to say ndio nawatumia na watupa what. It didn't work, he deleted. Yote imetokea sasa hivi, the cheating scandals are out. Oh, anajitetea vipi? She cheated on me. Oh, yeye ndiye alikuwa ananipenda sana. Kwanza unajua mimi ule nilikuwa simpendi. You have the audacity to mention that on radio. Why was your mother calling me? Why was your manager in my house asking me, begging you to come back? Ulikuwa unipendi? Mimi ndio nilikuwa nakupenda zaidi. Unamtuma manager wako kuniomba nirudi kwa nini? Mama yako kunipigia simu unirudi kwa nini? O, tutatembea magoti tunaenda Sauzi wanisamee. Ulikuwa unipendi. Sasa yale magoti yalikuwa ya nini? Yes, this man can lie. No, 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 no. Nishasema, I've never cheated on him. I've never dated Psquare while I was with him. I've never dated my personal trainer while I was him. I was never with anybody while I was with him. I would sell my soul to stand on that truth. I've never cheated on that man while we were together. Never.
Ulikuwa karibu na Peter na ukaribu wenu ukoje mpaka sasa?
Mimi namjua Peter way before Diamond. Because ule manager wangu wa Uganda, he's a music promoter, anaitwa Ali Baba. They've got a company called Talent 256. The first time kuwaleta kina Peter in Uganda, nilikuwa na kina Ivan, tukakutana nao kwenye meet and greet, tukapewa VIP table on their show, and that is the times I took pictures with him. Nikakutana naye in Tanzania way back before this one, tukaenda kwenye show. Again, it was Ali, my Ugandan manager, before him. And I've never slept with him. So how comes all of a sudden, because there's pictures of me with him? Hizo picha ukiziangalia ni za zamani before him. Why would he come to say I'm cheating on him?
Natoka umekuwa naye, ulishakuonana naye hivi karibuni?
Nani?
Peter.
Yes, because we have pictures together, courtesy of my manager, courtesy of the show we were attending, me and Ivan. Ndio tukachukua hizo picha.
Sasa inaitokea from nowhere, unatumia picha za 2011, oh, Zari was cheating on me. I was not even with you at that time when I took those pictures. So I was cheating in you. Did you go back in time? Everything doesn't make sense with Diamond. Yani.
Na mkuwahi kuwa na mahusiano yoyote na Peter?
No, I've never dated him. I've never dated him. I've never.
Okay.
But it is so many times watu wakifanyaga vitu and they do not know how to escape what they've done. They play victim. Oh, yeye ndiye amenikosea. Ah, mi ni mtu mzuri. Ha. But it's okay. In life, unajua kuna kitu, there's something about prayer. Now I'm going to sound so religious and everything. No, I'm not sounding religious, but there's something about forgiveness. Usipomsamee mtu unajiweka burden kwako. Because every time inakuwa inakuuma, inakufinya, your heart is always painful, But I have learned to forgive him for his mistakes. Hii maisha nimegundua kitu kimoja, it's a bus. We are all in a bus. Kila mtu yuna stop yake. Your stop is either when you passing on, you've died, you've passed away, or your stop is when you're in a relationship and you break up and you need to get off that bus and catch another one that is going to continue with you to your next chapter in your next life. So I think I've learned to forgive. I've forgiven him. I'm in a better place, and I'm sure even his kids will forgive him. I mean, they're too small. They will. He still has time for him to make up for the wrongs he has done with his children. Sio kufika sehemu kama baba yake, mi siongei na baba yangu. You don't want your kids to do that to you. You know how it feels. You've been there. Ushakuwa huko kama huongei na baba yako, you understand that whole thing. Is this what you want for yourself 15 years from now when Tiffah is 18? No, but you're getting married, she's 20 something or 30, but we need to call your dad. No, he didn't raise me. I'm not talking to him. No, you don't want that for yourself. It's over between me and him. Everybody has moved on. Everybody has new partners. He's expecting a baby. I'm just not there with babies at this moment. But we are still going to be parents to our children. There will never be another Mama Tiffah. There's always going to be one Mama Tiffah, one Mama Nillan. Hata uoe wanawake 10, 20, 100, no. Mama Tiffah will always be Mama Tiffah. It's been written in the books and that history can't change.
Okay. Mara ya kwanza tunafanya interview uliniambia utamzawadia mapacha. Unatamani kupata mapacha na husband wako.
Yeah, but it's scary. Najua sasa hivi kubeba mimba na hizi kazi zenye ninazo.
Sio bado bado sana.
Sio bado bado sana, but look, I'm still healthy. Very healthy, very fertile. So I don't know. I'll see. Nisipompa lazima itakuwa kwenye surrogate.
Kwa hilo lipo.
Yeah, I mean, kids are beautiful. Kwanza nilitamani kuwa na watoto 10. Najua watu wa zamani walikuwa wanazaa. Ukiangalia familia ya zamani, mafamili za huko huko, sio watoto 10, nini nini. Ikifika Christmas, the family gathering is beautiful, my cousins na nini. Siku hizi mkifika Christmas, katoto kamoja pale. No, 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 no. I'm so old fashioned, I'm so traditional. I want 10 babies. So my kids can have a huge family gathering, cookouts. Okay, maybe 10 is too much. Maybe it's not. No, it's not. No, it's not.
So Utazaa 10.
Maybe. Maybe, inshallah.
Basi kila la heri.
It's a blessing. Wanawake wanatafuta watoto hawazai, wengine tumezaliwa kuzaa kama kuku. Why not?
Nazaa tu.
Thank you. Kwanza ndio tunawajiweza. So hata akiondoka it's fine.
Bado mwendelezo wa stori hii ya Zari inaendelea, na hii ni kutokea tu hapa Pretoria, South Africa. Amezungumza mengi sana kuhusiana na maisha yake. Endelea kukaa karibu na AyoTV maana story bado inaendelea. Pia tutagusia kuhusiana na chuo ambacho anakisimamia. Tumefika mpaka chuoni, lakini pia hizo nyumba zake tatu tumefika, utaziona kiundani zaidi. Kutokea hapa Pretoria, South Africa ni Mr. Udambwi Dambwi, naitwa Vido Vidox, ambaye ameshiriki hii kamera anaitwa Edwin TZA.